Waandishi wa habari wanabanwa. Sasa habari waandishi wanabanwa. Mimi nimetaja waandishi hapa. Hata huyu amepresent amesema waandishi wa habari hapa. Jamani, tusisingiziane hadharani. Mimi naongelea vyombo basi. Wewe andika tu habari zozote, jipige picha huko unavyopenda we mwenyewe. Basi mimi sijakukataza. Ila sasa tukiziona huko tunauliza nani kazileta huko. Ndio nitakukuta wewe sasa. Sasa nakuuliza mbona wewe nilikukataza hizi habari usiziweke hapa? Sasa mimi nimembana mwanahabari wapi? Tusichongeane hapa. Tukapigwa na waandishi wa mimi, waandishi wa habari rafiki, wewe fanya lolote, mwandishi wewe andika chochote. Sasa anayetuletea habari ndio tumuulize, hizi habari zilikupendeza roho yako? Ndio. Na basi kama ni njema sawa. Hapa inasemaje? Hizi zisirushe. Umerusha. Kwani huwa ni miaka mingapi? Huwa ni 6 tu au milioni 8 au vyote. Sasa unataka vyote au kimoja? Sio mimi, yani ukiwa unasoma hiyo usi unasema huyu TCRA. Ni wewe, yani wewe ndio sasa unajipeleka mwenyewe mle. Ni wewe. Mimi nilikukumbusha hapa kuna hiki, sio mimi. Maana sikwambii unisome. Hii hapa si ni sheria hiyo sasa, sio mimi. Sasa mimi tukikwambia mwanangu, najua mimi always ni dhaifu kwa sababu roho huwa iradhi. Sasa mtu ayabebe yote kwa mtindo wa kwamba yanatusaidia. Kwa hiyo mimi nilitaka kusema kwamba hakuna mwandishi wa habari, mwanahabari anayebanwa na hizi kanuni. Hayupo. Kwa sababu sio part ya hizi kanuni. Sio sehemu ya hizi kanuni yeye. Yeye piga habari zako, piga habari. Sasa maana wewe huwezi kuzirusha. Sasa anayekurushia sasa ndio aende mkichwa. Je, hii ni habari au chokochoko? Yaani Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Tupo pamoja.